Neema ya Yesu na amani itokayo Mungu Baba iwe na nyote mlioingia asubuhi ya leo. Leo ni tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2023, ambao ninasimama hapa nikiwatakia mwezi wa baraka, mwezi wa neema, wa miujiza, mwezi wa kuona, mwezi wa kugusa, mwezi wa ulinzi, mwezi wa ukingo, mwezi wa diploma, mwezi wa kazi, mwezi wa kuzaa, mwezi wa kubeba mimba, mwezi wa kuoa, mwezi wa kuolewa, mwezi wa uponyaji. Aliyeniita watendee hivyo na kuzidi katika jina la Yesu. Habakuki sura 3 mstari wake wa pili. Habakuki sura 3 mstari wake wa pili. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Twende sote, 1 2 3. Haujafika bado? Ulichelewa. Tusome katika jina la Yesu. 1 2 3. Msome tena, hamyasoma vizuri, siyaendelea. Tunasoma katika jina la Yesu. Ee Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Ni neno la Mungu, lishangilie kwa Mungu. Unaweza keti. Tukisema tusome Biblia huku unaruhusiwa kusoma muversio yako, hakuna anayekuzuia. Hautakiwi usome muversio yangu sababu yangu sio yako. Mungu awabariki. Nini imewakoroga hapo? Bwana Yesu awabariki. Alafu leo ni siku yetu ya kukamilisha. Angalieni moto hapo. Sasa ninyi mnaketi mnanyamanyama wakati moto imekatika hapo. Leo ni siku yetu ya kukamilisha mkutano wa Jumatano ambao tulikuwa nao, ambao ulikuwa na somo kubwa, Bwana fufua kazi yako katikati ya miaka, tangaza habari zake. Somo hili likiwa na maneno mawili makubwa, la kwanza likiwa ni kufufua na la pili likiwa ni kutangaza. Alafu leo kwa hii ibada ya kwanza nitakamilisha lile linalohusu kufufua, lakini kwa ibada ya après-midi tunazungumzia juu ya kutangaza habari zake. Alafu mimi ninataka niwaambie leo mambo mbalimbali anayoyatumia Mungu kwa kufufua vilivyokufa ndani ya maisha yetu ya roho na ya mwili. Alafu leo tutagusia kinagaubaga, tuangalie kwa kina sana. Yapo mengi, lakini yapo ile ni ya dhati ambayo Mungu huyatumia ili ahakikishe kwamba vyote vilivyokufa maishani mwetu vya roho kama vile vya mwili vyote vimefufuka. Mungu awabariki. Niwafahamishe kwamba kwa kuua adui wetu hutumia uwezo kuliko ule tulio nao, na hapo huua mambo fulani ya maisha yetu, au anaweza kuyazima au anaweza kuyazuia.
Ina maana ukaona mambo fulani yanazuiliwa, yanazima, yanakufa, yupo aliyekuja na nguvu zidi yako akayaua au akayazima au akayazuia. Ina maana ikafikia hiyo kilele, sio wewe tena ambawe unaweza kufufua, unaweza kuendeleza, unaweza kuwasha. Inatakiwa aje aliye na nguvu zaidi ya zako na zaidi ya adui aliyekuzima. Tufahamishe maneno gani hapa? Ninataka niwaambie tu kwamba Mungu wetu ni juu ya yote. Hayuko tu juu ya yote, lakini pia na anaweza mambo yote. Ina maana hashindwi na lolote lile, lakini pamoja na hiyo hakuna la kumpinga. Ndiposa hutumia uwezo ulio juu ya uwezo ili ahakikishe amefufua yale ambayo adui yetu aliua au alizuia au alizima. Ninajielekeza kwa maneno ya Ayubu sura zake 42 aya yake. Abeli haukukesha leo, ulichelewa ndiyo maana. Najua mambo ya kiroho inaombaga mtu awe kiroho ili atembee katika mambo ya kiroho. Bwana Yesu awabariki. Ayubu sura 42 na aya yake ya pili inasema nini? Najua ya kuwa waweza mambo yote na ya kuwa makusudi yako haiwezi kuzuilika. Ninarudia, najua ya kuwa unaweza mambo yote na ya kuwa makusudi yako haiwezi kuzuilika. Media tulishakuwa pamoja sasa. Amuitiki amkatai. Sasa nataka niwaambie nini hapa? Makusudi ya Mungu kwetu wakati huu ni gani? Yapo pale kwa Kutoka 34 na aya yake ya 10. Pale njo kuko makusudi ya Mungu kwa muhula wetu wa wakati huu. Nayo ni gani? Nayo inasema, akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote unaokaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha ni kutendealo. Ina maana ile ndiyo makusudi ya Mungu kwa mtu aliyeingia hapa, aliyeshiriki maombi yale, aliyeomba zile Jumatano. Makusudi ya Baba ni Kutoka 34 na aya yake ya 10, nayo ni kwamba nafanya agano, na la pili, baada ya agano nitatenda miujiza. Haiko muujiza, lakini nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika taifa lolote. Lakini makusudi ya Mungu kwenu, maana niko nawakumbusha mbele nifunze, ni Ezekieli sura 36. Nadhani pale mlikorije yangu hapa iko na error, mkorije pale. Ezekieli 36 kuliko sita pale kuko Y, uifute. 36 aya yake ya 11 mpaka 15, nayo inasema, nami nitawakalisha watu wangu ndani yenu kwa kadiri ya hali yenu ya kwanza, nami nitawatendea mema kuliko mema ya mianzo yenu yote, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Ambia aliye pembeni, ile ndiyo makusudi ya Mungu kwetu. Mwambie uipokee kwa imani katika jina la Yesu. Atatukalisha na ataleta hali yetu ya kwanza, na baadaye atatutendea mema kuliko mema ya mianzo yetu. Naenda haraka sababu niko na kagua kagua tu. Bwana abariki mtu mmoja. Eske pale sifanye synthèse ya 5 semaines? Kama hapa kuko pedagogi anaelewa kama vyenye nilifunza vyote mjuma tano nimefanya nini hapa? Ninafanya ukumbusho. Alafu leo nizungumuze yale ambayo Mungu anayoyatumia ili apate kufufua vitu vilivyokufa ndani ya maisha yetu. Acha niwaambie, ninataka niwaambie mambo yafuatayo. Nayo ni gani? Niwaambie kwamba Mungu anatumia uwezo wake ili afufue vitu ndani ya maisha yetu. Lakini ule uwezo unajidhihirisha ndani ya mambo mengi.
Ambayo mimi nitazungumzia tu mane. Mambo mangapi? Mane. Mambo mane ambayo Mungu anayatumia ili ahakikishe amefufua mambo fulani ndani ya maisha yetu. Media utulie kwanza. Cha kwanza anatumia neno, cha pili anatumia Roho Mtakatifu, cha tatu anatumia matendo makubwa, cha nne anatumia watu fulani. Uliza aliye pembeni, uko hapa uko kwenu? Mwambie rudia hapa. Ili mambo yarudie katika maisha yako, Mungu hutumia mambo mane makubwa. Cha kwanza neno lake, cha pili Roho Mtakatifu, cha tatu matendo makubwa, cha nne watu. Aya mbili tatu. Cha kwanza, cha pili, halafu cha tatu. Mbona hawa hamzungumzii, mnaniangalia tu. Halafu cha tatu nao wananiangalia tu hawajibii. Halafu cha tatu, ambia aliye pembeni, hapa hatuhubiri yake tunafundishana. Watu wa Bagira msishangae, sisi mahubiri ni ya kuleta watu kwa Yesu. Sisi kanisani ni kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Wenye wanahubiriwa ni wenye bado kuokoka. Ninyi mlishaokoka, mtafundishwa. Humu ni mtu kusoma na kuandika. Ambia aliye pembeni, kama unakuwaka na mafiere uiache nje, we ni mwanafunzi saa hizi. Cha kwanza, cha pili, cha tatu, alafu cha nne. Ile yote kama hukutanani na hii na bado mambo haifufuki. Naenda sasa. Cha kwanza tunaenda ni neno la Mungu. Tukiexploite Ezekiel sura zake 37, wakati mimi ninaweza kuangalia ile aya yake ya 3 mpaka 4, halafu pale ninaona historia nabii Ezekiel na mifupa mikavu. Amen. Halafu alichokitumia Mungu ili mifupa hii iwe na uhai, cha kwanza alichokitumia ni neno. Ninasema ni neno, yaani kama vile maandiko matakatifu yasemavyo kwa mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Naishia hapo. Aya ya 4 kuendelea, Mungu alikuwa akisema na mambo yanatendeka. Vivi hivi tena ikifa anasema yanahuishwa. Vivi hivi ikizuiliwa anasema yanaondoka. Vivi hivi ikizimwa anasema inawaka. Pokeeni neno la Mungu nanyi mtapata kuishi. Amen. Kulingana na Ezekieli 37, neno la Mungu linaelekeza, linapanga vizuri mambo ya maisha yetu kabla yapewe wa. Msome vizuri ubaoni. Neno la Mungu kazi yake, lina kazi ya kwanza ni kuelekeza, ni orientation, linapangilia kila desordre iliingia mu maisha yetu. Avali fufue, inanyorosha kwanza, inaweka kila kitu kwa nafasi yake. Kama kitu hakijarudia kwa nafasi yake, hakuna uzima, hakuna uhai. Yenye ina redresse, yenye inarudisha vitu ni neno la Baba. Hamwezi elewa. Mfano, bonde lililojaa mifupa mikavu ilikuwaje? Yote ilikuwa inasambarana, ila kwa neno la Mungu kila mfupa ulijielekeza kwa nafasi inayoistahili. Ile ni amina ya kufariji mwalimu. Bado niliwaambiaga situmiki na amina yenu. Ninatokaga nyumbani na nilishakuwa na amina. Sitokage nyumbani ninatazamia mseme amina, njoo nihakikishe vya mimi nasema ni amina. Mimi natoka nyumbani na mimi najua vya mimi nawaletea ni amina. Mseme amina au muache, ça ne m'engage pas. Mimi roho yangu mimi najua ni amina. Narudia kwenye somo, mimi nawaambia nini? Neno ndilo linaorientaka. Haleluya. Vitu vya vilikufa mu maisha yetu, kama habiyasikia neno habiwezi ingia kumstari. Haiko maombi ndiyo inaoriente vitu ya maisha yetu. Niliwaambiaga maombi ni kitu ya kutusogeza tu karibu na Mungu. Full stop.
Mfupa ya kichwa ilikuwa kule, hii ya shingo ilikuwa huko, colonne vertebrale ilikuwa kuume. Kuna mtu ananifuata? Mifupa ya migulu ilikuwa fasi yake. Halafu hii makoti, mnajua ayo iko saa vile banaandika namba, kuko inapaswa kuwa hapa ili kifua ibane, ikienda kwenye haiwezi ingia, maumivu inaweza kuwa. Halafu ile mifupa yote kama 32, kama 33, sielewi. Halafu Christian Doctor ndio ataelewa. Sasa ile mifupa yote haikukua pamoja, ilikuwa inasambarana. Naeleweka? Sasa Ezekiel alisema, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Kitu cha kwanza ilikuwa ni orientation. Ukiokoka na hakuna vitu vyenye neno linabadilisha maisha yako, bado hujaokoka. Ukiokoka na hakuna kwenye neno lilikutosha likakuweka fasi nyingine, hujaokoka. Neno la Mungu linatakiwa lituondoe mahala, litupeleke mahala. Mfupa ya crâne saa ilisikia neno, ilikuwa tayari ichunge mfupa ya shingo, na mfupa ya shingo haikukimbizwa pamoja na mkono na mbavu. Ilielewa mimi siwezi ingia kwenye mgulu, kwenye mkono, kwenye mbavu. Mimi sehemu yangu ni kuingia wapi? Pembeni ya kichwa. Lakini na mimi colonne vertebrale mimi nafuata. Kama neno linaingia ndani ya kanisa, hakuna kugongana, hakuna magomvi, hakuna vya kukanyagana. Neno lenyewe linatupatia orientation, na magongano ikaingia, ni upungufu wa neno la Mungu. Mkiona mkwaya mnaanza ingia matralala, mubaraza mnaingia matralala, msiende mbali. Kuna neno linafanya nini? Linashuka. Na nilibambia amen. Mimi nasema amen. Ofile amezile ningali hai, na mimi nawaongoza, na mimi naomba, na mimi nasoma Biblia. Ata chivuruga aingie mwa hii kanisa, atashuka chini ya neno. Wewe unawaza bachivuruga hawako humu. Muko. Meneno halibaitiki. Sababu mkataka kuinuka, neno litawaponda, litawambia pita kushoto, baraka zipite kuume. Haleluya. Ile ndio kazi ya kwanza ya neno la Baba ni kutuoriente. Haleluya. Be yake neno likisha oriente linafanya kazi ya pili, linarudisha katika hali yetu ya kwanza, jinsi Mungu alivyotaka na jinsi Mungu alivyotutengenezea tuwe. Ina maana kila mtu mwenye iko hapa, kazi ya hii Biblia, kazi ya hii predication, kazi ya enseignement, ya semina ni kuwapeleka katika destin ya Mungu ya kiroho, ni kuwapeleka jinsi Mungu alitaka muwe, jinsi Mungu alitaka mfanane. Oh, haleluya! Neno la leo linataka libarudishie picha yenu ya kiumbe, picha yenu ya maumbile, picha yenu yenye mbingu zilitaka muwe nayo. Muipokee katika jina la Haleluya. Haleluya. Mfano yenye iko pale uitie ubaoni. Mfano yenye iko pale, baada ya mifupa kukutanana, ipo kazi neno ilifanya ya pili. Ilikuwa kuleta mishipa, ilikuwa kufunika nyama ili apokee sura ya mtu, asiwe skelete, asiwe wa kuogopesha. Neno liweke pua kwenye inapaswa kuwa. Huyu bwana ananikumbusha sasa mimi nakuangalia. En d'autres termes, neno linaleta esthétique. Mniangalia. Amone gisi nimelitengeneza. Mimi napenguka, mimi nanyoroka. Hata na mwenye alisema mroho mimi napenguka, mimi kinywa ilisema mimi nanyoroka. Bwana Yesu awabariki. Neno linaleta esthétique. Haleluya. Ilikuwa mifupa neno sasa liliendelea, mishipa ikaja, nyama ikakuja, ngozi ikafunika, masikio yakatokea, pua ikatokea, ndevu ikatokea, Ikatofautisha ni mwanamke, ikatofautisha ni mwanaume, ikatofautisha ni mtoto. Neno liwatengeneze, liwaume upya, liwapatie esthétique. Mimi nasema liwapatie forme, liwapatie taille. Amen. Mimi nasema amen. Saa zetu za leo ni kidogo, ingali tuna 15 minutes. Jambo la pili, anatumia Roho Mtakatifu. Haleluya. Ile tunaisoma kwa Ezekiel sura zake 37, tunaweza kuona aya yake ya 9 mpaka ya 14. Roho Mtakatifu ndiye aletaye uzima na uhai katika maisha yetu. Inataka bavuruga kidogo. Kanisa inaweza ongozwa na mchungaji na baraza na uinjilisti na mashemasi wenye hawana Roho Mtakatifu, kuna homa. Ni chama, haiko kanisa. Vyenye vinatufanyaga niko polepole, vyenye vinatufanyaga kuwa kanisa ni Roho Mtakatifu. Mwangalie ninyi nyote chini, mnaona nini? Mnaona nini? Uliza aliye pembeni, unajua kama tunaikala mvumbi. Ama ninyi wenyewe jinsi nyumba inafanana. Mnaona ninyi wenyewe inawafanana. Lakini mkiingia nani anasikia kutoka? Nini inawafanya msitoke? Si hizo nyimbo tulizoziimba, si hiyo mahubiri inayoihubiri, lakini ni uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Bado habayanielewa. Roho Mtakatifu ndani yetu ndiyo uzuri wetu. Msijidanganye na nilishabakataza. Hakuna mwananipendaga mwenye bote. No, amajuscule bien encadré et bien souligné. Hamunipendake. Mnapendaga vyenye Roho alitia mumie. Msio unaleta buyuwai ya kiporo. Hata na wewe hawanipendaga, hata na wewe na wewe, hata na wazee hawanipendagi. Banapenda ndio vyenye biko ndani yao. Wewe unawaza ilikuwa inakupenda. Ukomalishe ndevu ndio ujue kama inakupenda. Hawakupendani. Pima ufanye dhambi. Ndio utaelewa. Sitakie hiyo. Mungu akuepushe hiyo na kuzini. Ukaifanya. Hapa baba walikuwa wanasema prezo. Jua naona sasa nikisema presida haraka, bataona kama wanakugrife. Omwe bakugrife prezo. Bali walikuwa wanakuita prezo. Utaona wanaanza kuangalia vile mwanamke wanaangalia kipunga huko nyuma. Kilicho ndani yetu ndicho wanachokipenda. Haleluya. Uzuri ya kanisa ni Roho Mtakatifu. Uzuri ya Mwira ni Roho Mtakatifu. Uzuri ya hii baraza ni Roho Mtakatifu. Tukihifadhi Roho ndani yetu, na uzuri inaendelea, na urembo inaendelea. Mtu mmoja siku moja mimi naenda hubiri Goma, kulikuwa na mkutano hapo, nadhani kumepita miaka 7. Amen. Kumepita miaka 7. Nikaona mtu mmoja anakuja ananiangalia, ananiangalia. Anasema kumbe wewe wanaita Mwira. Mnajua juu ya nini alisema vile? Aliona niko na marka ya Sante Kagame mwenye hata kule mandaa mbili za Kigali, tumbo ni ile ile. Hamjue Sante Obama. Hata upate mandaa mbili za Amerika hakuna kushituka, tumbo ni vile vile. Sasa Sali niona akajiuliza, kumbe wewe ndio Mwira. Yeye aliwaza Mwira ni mnene, ni warubara, ni mrefu, ni wakabambi. Ninawaambia Roho Mtakatifu, alala, Roho Mtakatifu ndio urembo wetu. Roho Mtakatifu ndio uzuri wetu. Roho Mtakatifu ndio maisha yetu. Anachokitumia ili tuwe wazima ni Roho Mtakatifu. Ninawatakia mubatizwe katika Roho, mjazwe Roho, mseme kwa lugha, mtabiri, muone maono, muone ndoto. Roho awavuruge jinsi anataka, Roho awabebe jinsi anataka. Bwana asifiwe. Mimi nasema Bwana asifiwe. Haya ya. Akamwambia Ezekiel, tabiri juu ya upepo, ambia upepo ukuje uingie ndani ya wale watu. Walishakuwa watu wana estetiki me wanalala. Walitakiwa roho inayohuisha. Roho alipoingia wakasimama, wakawa jeshi kubwa. Kanisa muwe jeshi. Pia vinatufanya jeshi ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Nisikawie hapa. La tatu. Mungu awabariki. Mungu anatumia matendo makubwa na ya ajabu maishani mwetu ili kufufua yaliyokufa. Mwanzo sura 45 aya 26 mpaka 28. Twende hapo tutasoma hiyo. Niseme la mwisho na niwaombee. Mwanzo makumi ngapi nimezungumza? 45 26 mpaka 28. Tunasoma katika jina la Yesu. Moja, mbili, tatu. Wakampasha, msome na vivacité. Moja, mbili, tatu. Wakisema, mbona hamsemi? Ngoya. C'est moi un seul mot qui chante. Mchunge niende na waongoza msijiongoze. Bwana Yesu awabariki. Wakampasha habari wakasema, banani wale? Bandugu yake na nani? Banamwambia nani? Mbona na wao ndio walimwambia Yusufu? Geukia aliyepamwambia hatuwaombei wafi na hatuyahuishwa. Mwacha ile maombi ya milimani. Oh, wafe kwa jina la Yesu. Wafe wawalamkie kwa nini? Mwache maadui waishi basikufe na hatuyainuliwa. Mwache tuinuliwe siku ya kwanza, wafe siku ya pili. Kama wenu watakufa leo wakufe. Mimi naombea maadui yangu mlioingia waeko muishi. Maadui zangu hamjambo. Hawakufika. Sasa kama hakufika muambie na waombea waishi. Sababu alitendealo Baba kwanza lenyewe sawa watalisikia watazimia. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia Yusufu angali naye ndiye katika Misri nchi yote, moyo wake kwa sababu moyo ika wewe ulishaona baraka zinatuma mtu anazimia. Sasa alimwambia Yusufu angali. Mzee akafanya nini? Nini ilimfufua? Twende. Waka aliyowaambia, twende pole pole. Point virgule. Na alipoona makaa aliyoyapeleka Yusufu ili kumchukua, roho ya Yakobo baba yao. Mimi najua après midi ndio ndahubiri sana. Mimi nabaacha. Alipoona tu gari moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Kwa ile magari kulikuwa vyote vya alfabet. Vya A vilikuwa, B iko. Mbona mnanyamaza? A, B, C, D vyote viko. Mbona mnanyamaza? Nini ndio inaanza na A? Asali we. Ona asali. Alafu B. Hawasemi viazi, viazi, bugali. Alafu C. Chakula si ni vyote, chai. Alafu D. Haiko ndukundaga. Mbona mnanyamaza? Twende tutaeneza. Oh, haleluya. Sana angalia tu magari jinsi zinapangana na vyote vile vinaexist. Kila chakula, kila alfabeti ilikuwa na chakula yake, kila alfabeti ilikuwa yake. Amen. Alafu yenye ilikuwa na vyakula vingi ni ya wapi? Haiko Yesu. Sombe, sungura, samaki, Sambaza, sosoma, sosisha, soja. Bado hawaelewi kwa mimi nawapeleka. Ninawatangazia katika uwezo alionipa Baba, matendo atakayokutendea ikufufue. Haiko tena habari ya maneno. Pokeeni matendo ya pekee na ya ajabu. Hapana maombi, hapana mikono. Aya, vyenye atatenda vya pekee vikupe uzima, vifufue vya vilikufa, vikuhuishe. Mungu awabariki. Alipoona mambo ambayo Yusufu anampelekea roho Pastor Batawishi na Samueli wako wanasema waifuate. Kwa mwenyiko mbele akisema mbele wako chini wote wanamfuata. Alafu mambo yakafanyaje? Wakafufuka. Amen. Mimi nasema amen. Mimi nasema amen. Mimi nasema amen. Mimi nawaombea tena asubuhi ya leo, matendo makubwa ikusindikize, miujiza na ishara ikusindikize. Miujiza na ishara ikusindikize. Hiyo peke itafufua. Haleluya. Kuko promotion utapata, hiyo peke itafufua. Ninasema kuko majoration ya salaire utapata, hiyo peke itafufua. Ninasema kuko promotion utapata, sa utaisikia, hiyo peke itafufua vile vilikufaga. Utatabiri na haungetabiri, utaomba na haungeomba. Hatuone kwenye Miriam alikuwa mwimbaji, hatuone kwenye Miriam alikuwa anatunga nyimbo, lakini saliona jinsi banavuka bahari. Juu ya kuvuka tu bahari, kipawa cha utungo wa nyimbo kikachipuka, nyimbo zikaanza. Baba watendee vitafufua roho na vifufue mwili. Ninaelekea kumaliza. Baba watendee vyenye vitafufua roho na vifufue miili yenu. Hata na mimi sijajua surprise yenye Mungu anareserve kanisa ya Nayoti. Na mimi sijajua ni nini anatuwekea. Lakini ambia aliye pembeni, wewe ni shahidi basi. Ili atakapotokea usiseme tumeloga. Wewe ni shahidi wewe mwenyewe. Tunawakamata ninyi nyote mashahidi. Sa Mungu atatutendea, mtajua tulivitoshaga wapi. Mtaelewa vilizaliwa na nini. Utajua ni sensemene njoo lilizalaga. Haleluya, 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 haleluya. Ya ine na tumalize. Amen. Samueli, siyamaliza sasa hapo. Bwana asifiwe. Nikikuachia dakika 15 utamaliza tu jambo. Amen. Ninasema amen. Ya ine. Twende. Twende pandisha. Kutanisha kwa maana. Ya kwanza. Mimi nataka tire baraka kama mtasema. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ule mwiko pembeni yako na njoo maana mwe Mungu amekutanisha naye. Kila mtu ageuke mwiko pembeni yako mwambie niko na yako na uko na yangu. Mwambie wewe wa maana maisha yangu. Mwambie tena wewe wa maana. Mwambie sina mwingine. Fanya hivyo. Kuko mtu mwingine tukimwangalia hako vitu vinafufuka. Kweli. Mungu akitukutanisha na yeye tu hivi, tunakutanana sio tunaangaliana, vitu vinafufuka na fufuka. Na hakuna wa kutuninga na tuko na ule. Na hakuna wa kutuninga na tuko na ule. Mungu akutanishe na ule. Haleluya. Wako wengi sana. Twende mbio mbio, twende mbio mbio. Twende mbio mbio, fanya haraka.
Bwana asifiwe hapa.
Amen.
Wa kwanza Yusufu kutanana na baba yake. Ya haya ya. Nani atasoma pale mbio mbio? Twende kwa dakika mbili tu. Mwanzo 46. Ushafika. Mwanzo 46. Tuone aya yake ya ngapi? Kabisa. Tusome katika jina la Yesu. Chakua. Twende katika jina la Yesu. Akapanda kwenda kumlaki Israeli babaye huko Gosheni. Akajionyesha. Usiende haraka. Msosi alikuwa anajifunika hivi. Halafu Yakobo na mzee yake anaona mtu anakuja kufarasi, sali karibia baba yake, akatosha shale. Sali itosha, baba akaona ni nani? Akamwangukia shingoni, akalia shingoni mwake kitambo kizima, akampanda, akapanda mtoto yake, nguvu zikapanda.
Oh, hallelujah. Amen.
Yusufu, haleluya!
Ah.
Presence ya Yusufu saliona tu Yakobo.
Oh, yes.
Yakobo anaangalia ni Yusufu au ni nani? Oh, haleluya! Mungu akupe mtu wa maana, akukutanishe na mtu wa kuhuisha yenye bilikufaka.
Amen. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Mtu wa maana ni Yesu Kristo.
Ndio.
Yesu akutanane na wewe leo, akutanane na wewe, atafufua vile vilikufaka, atavihuisha.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Twende haraka tumalize, turudie kwa matayarisho. Haleluya! Halafu nimekutana mtu wa pili, niende haraka tu. Samueli anaanza niangalia hapo vibaya, niache papa. Wewe unawaza siku ya leo unaweza ipata tena. Uache rafiki yako kasali njoo afanye masenteze kumeza ya Bwana. Si ni shimangi. Bwana asifiwe.
Amen.
Alishaanza siku leo kwa sehemu mzee, saa zinaishi. Zikuishie wewe, mimi hazianiishia. Haya ya. Nani ameona la pili? Nani ameona la pili? Yesu kukutanana na mwana wa pekee wa mjane wa wapi? Haya ya ya ya. Akose baba kila njoo hawatakumbuka. Halafu cortege ya kwenda kuzika ikakutana na cortege ya hapana.
Yesu.
Cortege ya kwenda kuzika inakutanana na cortege yenye iko na ufufuo. Haleluya.
Amen.
Mwana wa pekee wa mama yake akakutana na mwana pekee wa nani? Wa baba yake.
Ndiyo.
Haya ya. Mwana wa pekee wa mjane amekufa, anakutana na mwana pekee wa Mungu aliye na uzima na ufufuo.
Amen, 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 amen.
Oh, akakutanana. Penye banaenda mzika, banaenda nje ya mji. Bahati nzuri bakakutanana na nani? Na Yesu Kristo. Oh, haleluya.
Amen.
Walipokutanana, Yesu akagusa jeneza, akasema, kijana.
Inuka.
Haleluya.
Haleluya.
Pengine wanamuita, lakini Yesu anasema inuka.
Kijana, inuka.
Kwa mzima. Namaliza. Tuachie pale. Mimi nataka niwaambie mbele niwaombee Mungu. Mungu wangu awe Mungu wenu. Katika kuingia kanisani mtafute uso wa Bwana. Usitafute maanimasio na mambo mengine. Sababu katika uwepo wa Baba tukikutanana tunapata vyenye hatukuwa tunatarajia kupata. Uwepo ya Baba ikishuka, na inashuka na ndoa, inashuka na uponyaji, inashuka na ufungulivu, inashuka na kazi, inashuka na diploma, inashuka na vipawa, inashuka na ulinzi. Tafuteni uso wa Baba.
Oh.
Tukikutanana tu na Yesu hatuwezi rudia vile tulivyo.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Oh, haleluya.
Amen, amen, amen.
Kuna neno la ufunuo linakuja ndani yangu. Mbona huyu maiti alisindikizwa na watu wengi, lakini aliyemrudisha ni mmoja. Maisha yako haitakiwi jamaa yote ije nyuma yako, marafiki wote waje nyuma.
Alitaka kupeleka. Amone kama nilishawapatia mgongo ndio wasiende wananiona tena. Na saa yao siko naifanya tena nini? Siangalii tena ndio nisihangaike. Pale pale walitununulia serikali, sasa tutakutana na mtu mzima wa kuturudisha nyumbani, si tutarudia nyumbani, wao watairudisha kwa waliinunulia. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Napenda roho ya Yusufu. Yusufu anaambia ndugu zake sana, anawaambia mko watoto ya nani? Wanasema watoto ya baba yenu ni nani? Yakobo. Ana watoto wangapi? 12, na mmoja alishaka kufa. Na wako wanazungumza na ule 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 ule. Alishaga. Baba wape roho ya Yusufu. Wakristo wanayoti wabagira, Bakristo bageni bebalingia, Mungu abatoshe roho ya baba yenu na mama yenu, awape roho nyingine. Maana pamoja na ile roho nyingine ni pale mtajua kuzibeba baraka. Baraka hazibebwi na mioyo yetu. Amen. Abasimamaki na mhubiri kwa anafundisha. Baraka hazibebwi na mioyo yetu, hazibebwi na akili zetu. Muko niko na waombea muinuliwe, niko naombea mubarikiwe. Mnajua kwamba kuko baraka zingine zikipeze zaidi ya imani, Baba anazichelewesha. Sababu anaangalia kikupazo itageukia kisu ya kukubeba jehanamu. Iko anachunga imani ipande. Watu hawanisikii. Iko anachunga kwanza imani yenu ipande. Kanisa la Nayoti, niwe nisipokuwa kama mchungaji wenu, mimi nawaombea muwe na kapasite ya kujua kujere baraka na kujere Roho Mtakatifu. Mkono moya itembeze gari na ingine ibebe madolari humu. Mimi nawaambia kuko wakati mimi nasikiaga nisiende mgari, nitembee na miguu nitafakari matendo ya Baba. Nione gisi wenzangu nao wanatembea kumgulu. Nione gisi ba motare wako wanatupigia filimbi nyuma. Na mimi naenda na mimi na mgulu. Kama ni kujikwala na mimi najikwala. Haleluya. Mimi nasema haleluya. Mimi nasema haleluya. Baba waongezee imani. Baba waongezee imani yenye itabeba ndoa, ibebe watoto na ibebe Yesu. Wewe unawaza ni vyepesi. Imani ibebe mwanaume, makaprisi ya mwanaume, makaprisi ya watoto, ya mamukwe, ya bamukwe, ya babwaze, ya be unaongoza mkazi, sijui ya bajirani, na ijere karama haiko vyepesi. Mpaka ngazi ya imani ifanye nini? Ipande, ipande leo katika jina la Yesu. Neno la Baba liipandishe, mahubiri ya leo ipandishe. Haleluya! Awakutanishe na mtu wa pekee ambaye atawarudisha nyumbani. Msimame tuombe Mungu. Wazee ya kanisa mwingie kwa madhabahu. Nilijua kama tatu malize 11:15 11:30. Pastor Gasali hatuyachelewa zaidi. Mungu awabariki. Mwende kwa madhabahu wazee wa kanisa. Oh, haleluya. Mimi nasema haleluya. Yesu awakutane leo. Abarudishe nyumbani. Abarudishe nyumbani. Haya mambo mane ibaki mu maisha yenu. Muwe na neno la Baba, muwe na Roho Mtakatifu, matendo makubwa iwe kwa juu katika maisha yenu. Mkutanane na watu wa pekee, na vilivyokufa vitafufuka, visikie harufu ya uzima, visikie harufu yaliyo hai.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Karama zilizokufa zipokee uzima leo.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Vipawa vilivyopotea virudie katika jina la Yesu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Zile ndoto za ulikuwa unaona zilishazimika, Mungu Baba amekuleta hapa leo, zipate kurudia tena.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ule ufunuo ulikuwa nao urudie tena.
Jina la Yesu. Ipate kurejea.
Ule ujasiri ulikuwa nao urudie tena.
Ipate kurejea. Ipate kurejea.
Ile nguvu ulikuwa nazo zifufuke tena.
Ipate kurejea.
Maisha yako ya kiroho ifufuke leo, ifufuke leo, ifufuke leo, ifufuke leo, ifufuke leo.
Jina la Yesu. Fufuka, fufuka leo, fufuka leo, fufuka kwa jina la Yesu.
Tala ya kupiga mziki ifufuke, tala ya kupiga drumu
Fufuka leo, fufuka fufuka
Ndoa, kuoa na kuolewa, diplome, penye walikusahau wakukumbuke. Mtu wa maana mwenye walikutenganisha naye akurudilie tena leo. Kuna mtu wa maana mwenye nimesikia ile neno hapa. Kuna mtu wa maana mwenye walitenganisha na mtu wake. Kuko watu waliingia katikati bakakutenga na mtu wa maana, bakakutenga na mtu wa maana. Leo ninamrudisha, ninasimama kwa hii madhabahu, ninarudisha ule mtu wa maana mwenye walikutenga naye. Natabiri katika uwezo wa jina la Yesu, yule mtu wa maana mwenye walikutenga naye arudi leo, arudi leo, arudi leo. Mimi namrudisha katika jina la Yesu, mimi namrudisha katika jina la Yesu, mimi namrudisha katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, mimi naombea kanisa la NAYOTH, mimi naombea wasikilizaji, mimi naombea watazamaji, mimi naombea watu wote waliofika leo. Baba, ufanye mambo ya pekee katika maisha yao, vilivyokufa vifufuke. Hakika hii mkutano iwape mambo ya ajabu, iwape mambo ya pekee, iwashangaze, iwachekeshe, iondoe huzuni, iondoe machozi. Baada ya mkutano hii, Yesu, wana wako waanze shuhudia. Tarehe ya leo tumekamilisha hii mkutano, tumeikamilisha kwa saa za asubuhi. Hawa walioingia asubuhi, au watendee mema kuliko mema ya mianzo yao, uwatendee mema kuliko mema ya mianzo yao, uwape miujiza yenye hayafanyikaka katika nchi zingine, kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Nyosha mkono ya kuume, weka ile maandiko ya Kutoka 34:10. Nyosha mkono yako ya kuume. Makuhani, mnyoshe mikono yenu miwili. Tukiingia mbele ya uso wa Baba usipuuzie. Mungu hakukuleta hapa bure. Amini neno hili. Maandiko yale ya Kutoka 34 na aya yake ya 10 ndiyo kado, ndiyo zawadi mimi nawapatia kwa kumaliza hii mkutano. Enyi nyinyi wote mlioingia leo, muwe wana wa agano. Mungu awaingize katika agano lake, awatendee miujiza ya namna isiyotendeka katika taifa lolote. Mungu afanye agano na ninyi leo, awatendee miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote unalokaa ndani yao. Na watu wote ambao unakaa kati yao wataona na baadaye watasema hakika hii ni kazi ya Bwana. Baba Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, hili ndilo neno ninawapa hawa wote ulionipa, hawa wote ulionipa leo juu ya nyuso zao ninaandika Kutoka 34 aya ya 10.
Baba yetu.
Kwa vipaji vyao Bwana, kwa vipaji vya hawa ninaandika Kutoka 34 na aya ya 10. Roho usome ile maandiko. Mungu Baba uisome, Mungu Mwana uisome juu ya hii madhabahu, uisome juu ya hili taifa. Utakapoisoma na utende, utakayoyatenda ni yenye hauyafanyaga bengine, ile njoo wafanyie, yenye hauyafanyaga hata kwa mtu yeyote, yenye haukufanyia mjamaa lake, yenye haukufanyia mwaveni yao, yenye haukufanya mkanisa lao, yenye haukufanya kwa shangazi wala myomba yake. Hili ndilo mtendee. Yesu nisikie, Yesu nisikie kama kuhani. Nasimama hapa nikibariki taifa ulionipa. Umenitoa tumboni mwa mama yangu, ukanipa hawa niwaongoze kwa muhula huu. Nisipowaombea kwako, nani atawaombea? Nisipokusihi uwatendee, mchungaji gani atawasihi basi uwatendee? Umewaleta nikutunzie hawa. Sasa na wewe uliyenipa hawa, ninakusihi tarehe ya leo, tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2023, kunako saa hizi, Mungu wangu, hawa watendee yenye hauyatendeaga bengine. Haiko muujiza, lakini miujiza. Mambo yote ya maisha yao iwe ni miujiza tu. Yote utakayowatendea Ikupe jina. Ninakusihi Mungu, ninakusihi kwa rehema zako, ninakusihi nikielekeza macho yangu patakatifu pako. Taifa hili ulilonipa ulisindikize na matendo makubwa. Taifa hili la Nayoti, mwezi huu wa mnane tuliomba, sasa mwezi huu wa kenda tuanze gusa, tuanze ona, tuanze ishi.
Amen.
Kabla mwezi huu haujaisha, watu waanze kuja, wasishuhudie mambo ya kawaida. Napiga magoti kwa madhabahu yako nikikusihi, nikikuambia, basi shuhudie mambo ya kawaida yenye watashuhudia. Mwenye ataisikia ajiunge na wewe, mwenye atasikia tu mtu anayoti akisema Mungu amenitendea hiki, asikie hakuna mwingine mwenye walishaka kitendea. Vyenye utatendea hii madhabahu hautabifanyia kwa wengine. Baraka hizi ziwe juu ya vichwa vyao, baraka hizi ziwe juu ya vichwa vyao, ziwe juu ya ndoa yao, ziwe juu ya uzao wao, ziwe juu ya maisha yao, ziwe kote kwe wataenda. Hizi baraka ziwafunike kivuli, hizi baraka ziwafunike kivuli, ziwafunike kivuli, ziwafunike kivuli, ziwafunike kivuli, ziwafunike kivuli.
Amen. Amen.
Nisikie na uwatendee. Elekeza mkono wako wa kuume kwenye madhabahu, tuambie Baba, madhabahu haya uyatendee vile vya uyafanyia vingine. Tumwambie Baba, tunashukuru maana unatubeba kwetu. Haleluya, haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Yesu, unatubeba kwetu, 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 unatubeba kwetu.
Yesu Kristo Bwana, tunakushukuru Baba, tunakushukuru Bwana Yesu, tunakushukuru Baba yetu, tunakushukuru Baba. Oh, haleluya, umetubeba kwetu, sifa kwako Yesu.
Asante.
Asante, asante Yesu. Tuelekeze kwenye
Kila mtu unajua leo tulisema tutakamilisha hii mkutano na sadaka ya kulipa loyer humu ya zile deni ya miezi yetuko nayo. Na